Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu jioni hii hapa leo. Tuanzie katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imesusia kabisa kutoa heshima kwa hayati Ibrahim Raisi. Marekani na mataifa mengine ya Magharibi yamegoma kuhudhuria hafla ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa heshima kwa rais wa Irani Ibrahim Raisi aliyekufa katika ajali ya helikopta Mei 19. Marekani imesusia kutoa heshima za Umoja wa Mataifa kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi siku ya jana tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2024 kwa sababu ilisema kwamba alihusika katika matukio mengi ya ukiukwaji wa kutisha na wa haki za kibinadamu na kwamba chombo hicho cha kimataifa kinapaswa badala yake kisimame na watu wa Irani. Nate Evans, msemaji wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, amesema Marekani haingehudhuria hafla hiyo ya kumwenzi Rais Ibrahim Raisi katika nafasi yeyote ile. Nate amesema Raisi alihusika katika vitendo kadhaa vya kutisha vya ukiukaji wa haki za kibinadamu na unyanyasaji, ikiwa ni pamoja na mauaji ya maelfu ya watu kinyume cha sheria na wafungwa wa kisiasa mnamo mwaka 1988. Nate pia amesema baadhi ya matukio mabaya kabisa ya ukiukaji wa haki za kibinadamu kuwahi kurekodiwa aliyafanya wakati wa uongozi wake. Ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa umekataa kutoa kauli kuhusu hatua hiyo ya Marekani. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 kwa kawaida hukutana kutoa heshima kwa kiongozi yeyote wa dunia ambaye alikuwa ni mkuu wa nchi katika kifo chake. Hotuba zilitolewa na nchi pamoja na makundi mbalimbali ya kikanda wakati wa kumbukumbu ya dakika 50 kwa hayati Raisi. Katika taarifa fupi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba katika nyakati hizi ngumu, ushirikiano wa kimataifa na ukanda unahitajika zaidi kuliko awali, na ushirikiano huo ni muhimu kujenga hali ya kuaminiana, kuepusha mizozo na kusuluhisha migogoro. Raisi aliongoza Irani wakati wa kipindi cha changamoto kwa nchi hiyo, eneo la Mashariki ya Kati na ulimwengu mzima kwa ujumla. Guterres aidha alisema kwamba Umoja wa Mataifa unasimama kwa mshikamano na Wairani na katika kutafuta amani, maendeleo na uhuru wa msingi. Balozi wa Irani katika Umoja wa Mataifa Amir Saidi amezungumzia athari kubwa ya kifo cha rais na waziri wa mambo ya nje wa Irani ambaye pia alikufa katika ajali hiyo ya helikopta. Ivan ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba kwa wakati huu anakuambia wanatafakari, anakuambia athari za vifo vya viongozi hao kwa maisha yao na nchi yao kwa ujumla. Hawakuwa tu viongozi waliokuwa na mamlaka, bali pia anakuambia ni nembo ya matumaini, uthabiti wa nguvu ya kudumu ya utawala bora wa diplomasia. Ivan pia amesema kwamba wanabaki na nia thabiti ya kuzingatia kanuni za amani pamoja na usalama, haki ya ushirikiano wa pande mbalimbali ambao viongozi waliokufa waliunga mkono bila kuchoka. Rais ambaye alionekana kama ni mtu mwenye uwezo wa kumrithi kiongozi mkuu wa Irani anayotawala Ali Khamenei alikufa katika ajali ya helikopta iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa katika milima iliyo karibu na mpaka wa Azerbaijani mnamo Mei 19. Uchaguzi wa urais anakuambia kujaza pengo lililoachwa wazi na rais umepangwa kufanyika Juni 28. Mpenzi mtazamaji, na taarifa ambazo tumezipata muda huu tunaambiwa kwamba kaimu rais wa Irani amelihutubia bunge la Irani kwa mara ya kwanza. Kaimu rais wa Irani Mohammad Mokhber amelihutubia bunge jipya la nchi hiyo katika hotuba yake ya kwanza kwa umma tangu kifo cha mtangulizi wake Ibrahim Raisi. Wanasema kaimu rais wa Ibrahim Mohammad Mokhber amelihutubia bunge jipya la nchi hiyo katika hotuba yake ya kwanza kwa umma tangu tukio la wiki iliyopita la kuanguka kwa helikopta iliyosababisha kifo cha mtangulizi wake Ibrahim Raisi. Katika hotuba yake, kaimu huyo amemsifia Ibrahimu kwa muda aliokuwa ofisini akisema kwamba Irani imeongeza uzalishaji wa mafuta wakati wa uongozi wake na kufikia mapipa karibia milioni 3.6 kwa siku. Kaimu huyo vile vile amesema uchumi wa nchi hiyo haukuyumba chini ya rais wakati nchi hiyo ilipozishambulia kijeshi Iraki, Israeli pamoja na Pakistani. Hotuba yake inakuja wakati ambapo Irani inajiandaa kwa uchaguzi wa rais ili kuziba pengo lililoachwa wazi na rais huyo. Uchaguzi huo utafanyika Juni 28.
Na huenda kaimu huyo akagombea katika kinyang'anyiro hicho pamoja na watu wengine. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tubaki hapo hapo nchini Irani. Tunaambiwa kwamba spika wa zamani wa bunge la Irani amesema kwamba anawania urais. Spika wa zamani wa bunge nchini Irani na aliyekuwa pia ni mkuu wa ujumbe katika mazungumzo ya mpango wa nyuklia wa Irani, Ali Larijani, amewasilisha nia yake ya kuwania urais katika nchi hiyo. Anasema kwamba Larijani amewasilisha nia yake ya kuwania urais katika kura ya hafla iliyoitishwa baada ya kifo cha rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi aliyefariki dunia katika ajali ya helikopta tarehe 19 mwezi huu. Anasema kwamba Larijani ni mtaalamu wa hisabati mwenye umri wa miaka 69. Aliwasilisha ombi lake kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani leo hii siku ya Ijumaa. Anakuambia Larijani ameshika nyadhifa kadhaa za uongozi katika miaka hivi karibuni, miongoni mwao ni waziri wa utamaduni. Wachambuzi wanasema kwamba Larijani ana uzoefu mkubwa wa kutatua migogoro hasa katika uanzishaji mpya wa mazungumzo ya nyuklia pamoja na nchi za Magharibi. Mkataba mpya wa nyuklia ndiyo njia pekee ya kuondoa vikwazo vya kimataifa vilivyokwenda na vilivyowekwa dhidi ya Irani, ambapo anakuambia ikifanikiwa ataweza kumaliza mgogoro mkubwa wa kiuchumi na wa miaka 5 unaikabili nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Tunachambua matangazo huko na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda Kenya. Tunaambiwa kwamba mkataba wa kiuchumi kati ya Kenya pamoja na Ulaya unaanza hivi karibuni. Mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Kenya pamoja na Umoja wa Ulaya EPA unatazamiwa kuanza kufanyika kazi wakati wowote kuanzia hivi sasa. Wanasema kwamba hatua hiyo itaanza kutekelezwa baada ya baraza la jumuiya hiyo kupitisha na kuidhinisha mchakato wa maridhiano. Mkataba huo anakuambia utaiwezesha Kenya kuuza bidhaa zozote isipokuwa silaha kwenye soko la Ulaya bila vikwazo na bila kulipishwa kodi. Kwa upande mwingine, Ulaya nayo itapata soko jipya nchini Kenya litakalofunguliwa kwa awamu. Umoja wa Ulaya na Kenya zilitiliana saini mkataba huo katika ushirikiano Disemba mwaka uliopita, na mwaka 2021 Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya wenyekiti wa Kenya iliridhia kwamba kila nchi mwanachama itatekeleza kivyake mkataba huo na ushirikiano wa uchumi na Umoja wa Ulaya. Tukitoka Kenya twende Afrika Kusini tukaangalia ambayo inaendelea kule katika uchaguzi, ambapo tunaambia chama tawala cha Afrika Kusini anakwambia kinaelekea kupoteza wingi. Chama tawala cha Afrika Kusini anakwambia cha African National Congress yani ANC kimepata chini ya asilimia 42 ya kura baada ya zaidi ya asilimia 55.63 ya kura kuhesabiwa mpaka hivi sasa. Wanasema kwa mara ya kwanza tangu chama cha ANC kiingia madarakani miaka 30 iliyopita huenda kikapungukiwa na viti na kuambia vya kukiwezesha kudhibiti au kulidhibiti bunge na hivyo kulazimika kuingia katika serikali ya mseto. Chama kikuu cha upinzani cha DA mpaka sasa kimefikia asilimia 23.7 huku chama cha UMKC cha rais wa zamani Jacob Zuma kikiwa na asilimia 10.8 na kile cha wapigania ukombozi wa kiuchumi cha EFF cha Julius Malema kimefikia asilimia 9.6 ya kura. Matokeo kamili yanatarajiwa kufahamika mwishoni mwa wiki hii. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa tumekuandalia jioni hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tulikuwa tunachambua huko na niko nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema na weekend njema.